Kumwabudu Mungu wangu, nimeamua kukupiga tukio ambalo litakufanya kwa lazima umtambue Mungu wangu. So kumbe tunaweza kusimama sisi kwenye hiki kizazi tukafanya mavitu ambayo mataifa wakajiuliza hawa watu ni kabila gani? Hawa watu ni watu namna gani? Kumbe tu kwa sababu tumesimama mbele za nani? Mbele za Bwana. Yaani maana yake ni kwamba kama nchi haiendi sawa, nimekuambia una kitu cha kufanya. Kama kwenye eneo fulani ambapo kuna vitu haviendi na wewe unachukizwa, hii kuambia una wajibu wa kufanyaje? Wa kufanya jambo. So unafurahishwa na uongozi wa nchi? Hapana. Unafurahishwa na siasa inavyoendelea? Hapana. Unafurahishwa na uonevu unaoendelea nchini? Hapana. Tunasoma wengi, wanaajiriwa wachache. Ni mambo ya rotation tu, walio kazini ndio wao wanabadilishwa, wanapelekwa pale. Sisi tumegraduate pia, tumesoma pia na sisi. Kwa nini msitupe kazi? Unafurahishwa na hivyo vitu? Hapana. Kama mtu ambaye kwenye nchi ambayo una Bwana unayemwabudu, una Mungu unayemwabudu, umesema mbele zake, una kauli gani sasa ya kufanya? Tunatamka matamko, kila anayepewa kazi afeli, kila anayepewa kazi afeli, kila anayepewa kazi afeli. Kama kwenye system afu wewe ni mtu ushajimilikia mamali na sisi tumesoma tuna uwezo wa kufanya kazi afu hamfanyi, tunatamka feli, kila anayepewa kazi anafeli. Mkuu anajiuliza, mbona kila nikimpa mzee kazi anafeli? Ngoja niambie kwa vijana. Yeye anaambia kwa vijana akijua anataka, kumbe kuna mwamba huku chini amechochea moto. Tunaweza kuwa tuonekane kwenye nyumba za maamuzi, lakini sauti zetu ziko huko. Tunaweza kuwa tuonekane kwenye nyumba za vikao vyao, lakini sauti zetu na maamuzi yetu yako huko. Kwa hiyo unaweza ngakaa akasema, Baba, katika jina la Yesu, kila anayepewa kitengo fulani, kila anayepewa kitengo fulani kimkatae katika jina la Yesu. Ili nini? Ili tuwekee mtu ambaye tunajua anafaa. Kusanya mamlaka, kusanya upako. Na ndio maana hatuna haraka. Mimi niko tayari kukaa kuishi miaka 50 bila chochote, lakini mitatu natikisa dunia, naifundisha Mungu yupo, naenda napumzika na baba zangu mbinguni. Ndio una hela, ndio una nyumba, una nini kingine? Ndio una watoto, una nini kingine? Ndio una magari, una nini kingine? Kama una nyumba na una nguvu za Mungu, wewe bado si chochote kwenye ufalme. Tunataka mtu ambaye ana nguvu za Mungu ambazo akisema Bwana amesema, inakuwa Bwana amesema. Apart from money, nini kingine unacho? Hivi unajua Wakristo wanayumbishwa sana leo. Anaambiwa ili uwe na hela, ili uwe na sauti, uwe na hela. Nani kakudanganya? Hela sio sauti wewe kwa Mungu. Hela ni sauti kwa wanadamu huku duniani. Utaingia supermarket unanunua unachokitaka. Utaingia hoteli yote utakuwa unachokitaka. Utaingia sehemu talao hoteli unayotaka. Hiyo imekufanya umekuwa mkuu katika Mungu? No. Anointing is power. Hey! Mnaelewa? Hausubiri kila kitu kiwe safi ndio useme Mungu amefanya. Wakati mwingine ridhika na nini? Na ishara peke yake. Hicho tunataka. Mama ameshaonyesha ishara za kimungu, amefanya matukio tayari, wote wamemwona Mungu wake. Mvua imenyesha, bado shida yao ni nini? Ni mvua. Nini kinatokea hapa? Simshaona ndio, mmeamini ndio, tawanyikeni. Jamaa huyu hapa anabaki. Nini kinatokea? Basi akainuka ili ale na kunywa, naye Elia akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli. Maana yake wako mlima Karmeli lakini hawakuwa kileleni. Elia akapanda mpaka kileleni. Alafu nini kikatokea? Akasujudu kifudifudi, akainama uso wake mpaka magotini, akamwambia mtumishi wake, kwea sasa. Sikiliza sasa point hii hapa. Elia anamwambia nani? Elia anamwambia mtumishi wake, kwea sasa. Elia akamwambia mtumishi wake, kwea sasa, utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema hakuna kitu. Kumbuka anaombea nini inyeshe? Mvua. Alafu jamaa amepiga magoti anaomba, hakuna mtu anayetazama pale. Anamwambia mjakazi wake, mimi wakati naomba waenda kaangalie. Wakati anaomba pale, mjakazi akaenda akaomba, akaleta ripoti akasemaje, mzee ndio unaomba na umetoka kufanya muujiza sasa hivi, lakini issue ya mvua hakuna dalili yoyote. Nini kilitokea hapa? Tuone hapa. Elia aliendelea na maombi au aliacha? Tunaendelea kuona hapa. Kikawa akamwambia mtumishi wake, kwea sasa, tazama upande wa bahari. Akakwea tazama, akasema hakuna kitu. Naye akanena, enenda mara saba. Unajua maana yake nini? Enenda angalia, njoo nipe ripoti. Enenda tena, njoo nipe ripoti. Enenda tena, njoo nipe ripoti. Enenda tena mpaka mara saba. Jamaa anaenda kufanyaje pale? Kuomba. So jamaa anaomba, anaomba, anaomba. Dogo anakwea mpaka kwenye kilele, anaangalia dalili, anarudisha ripoti. Anasemaje? Mzee, hakuna dalili yoyote. Anamwambia sawa, nenda tena. Jamaa yuko, Baba, katika jina la Yesu, na ijulikane kwamba Mungu wewe umenituma mimi, na ijulikane mimi nakutumikia wewe. Acha wajue kwamba mimi mtumishi wako. Acha wajue kwamba hapa sokoni mimi ni mtoto wako. Acha wajue kwamba kwenye kampuni mimi ni mwanao. Acha wajue kwamba kwenye ndoa mimi ni mtoto wako. Bwana, naomba wajue. Dogo anapanda mlimani, anaangalia, anasema mzee, hakuna kitu. Jamaa haachi kuomba. Kumbuka nimekuambia imani yako haijakamilika kama hujaona ishara. Na sio lazima uone kila kitu kamili. Ishara tu peke yake inakutosha. Nini kitokea hapa? Unaona sasa dogo anamwambia nenda mara ngapi? Mara saba. Elia anaenda kwenye magoti. Dogo anapanda, kazi yake ni kuleta nini? Report. 44 tumalizia. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si mrefu, sema muda si mrefu.
Ikawa muda si mrefu mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na pepo na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele za Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Point ni hii hapa. Eliya akiwa anaomba alisubiri mvua inyeshe. Eliya alisubiri mvua inyeshe. Eliya alikuwa anataka nini? Ishara. Mara ya kwanza hapakuwa na wingu, akaendelea kuomba. Mara ya pili hakuna wingu, akaendelea kuomba. Mara ya tatu hakuna wingu, akaendelea kuomba. Mara ya saba akaambiwa nini? Mzee, naona mawingu. Size ya mkono wa mtu ilitosha kabisa kumwambia basi, kama niliomba mara ya kwanza hapakuwa na dalili, ni kama mara ya pili hapakuwa na dalili, ni mara ya tatu hapakuwa na dalili, mara ya sita hapakuwa na dalili, mara ya saba umeiona dalili, mkono wa mtu inatosha, kimbia. Wewe sasa unaomba, Baba katika jina la Yesu, biashara yangu, hujaona dalili yoyote, una stop. Baba katika jina la Yesu, ndoa yangu, hujaona dalili yoyote, una stop. Baba katika jina la Yesu, masomo yangu, hujaona dalili yoyote, una stop. Baba katika jina la Yesu, huduma yangu, hujaona dalili yoyote, una stop. Mzee, unatakiwa uombe mpaka uone nini? Dalili. Imani haikufanyi uache kufanya. Elia anaambiwa, mzee, hakuna mvua, jamaa hanyanyuki magotini, jamaa yuko hapo, Baba katika jina la Yesu, ile mvua iko wapi e Bwana? Kama nilifunga mvua, nayo namna ya kuifungulia tena leo. Jamaa hakuna kitu, jamaa hatoki magotini, wewe mbona unatoka magotini? Imani inakutaka uwajibike mzee, sio uridhike tuseme do inatosha. No, imani inakutaka uwajibike. Ladies and gentlemen, hatujaitwa na Mungu tuzubae. Hatujaitwa na Mungu tuonyeshane tu hapa suti na rangi za vitambaa mbalimbali na misuko. No, tumeitwa tuibebe nguvu ya Mungu. Na kukaribisha kwenye ulimwengu wa nguvu ya Mungu. Huu ulimwengu huu una faida zake. Unaamua mavitu yanatendeka. Mimi niko hapa na matukio ambayo najua lazima yatokee matatu. Na lazima yatokee, najua lazima yatokee, lazima yatokee. Why? I've heard from afar. Nimesikia kutokea mbali. Aliyeziumba mbingu na nchi ana uwezo wa kufanya vitu vikatokea. Ni wewe tu tunajidharau. So we know how to manipulate things katika ulimwengu wa roho. Yaani ni wewe tu unajidharau, ni wewe tu peke yako brother, wewe ndio unajiona hufai, wewe tu. Lakini watu wa Mungu, huwezi kuwa na Mungu afu unajiona mtu wa kawaida. Mimi ni kadogodogo kama unavyoniona, na wala sina mambo mengi tangia mbele za watu, ni mtu na mpole, mstaarabu, lakini I know what I carry. Najua nilichokibeba. So sina haraka. So nataka nikuchallenge mtu wa Mungu. Usikae tu kizembe. Yaani ni wewe tu ndo unajiona sijui ukoje, yaani ni wewe ndo unajiona. Yaani ungejua Mungu anakutegemea wewe saa hizi, usingekuwa mzembe namna hii. Ungekuwa kitu cha maana. Mtu mmoja akaniambia, Prophet, mbona utabiri? Mbona utabiri sasa na wewe na neema unayo na tunakutumisha kuona mara kibao. Nikamwambia kwa taarifa yako unataka kujua natabiri usitabiri, nenda YouTube andika. Nimefanya utoto muda mrefu. Can I prophesy? Natabiri kuanzia mtu wa kwanza mpaka wa mwisho kwenye mstari. Viko YouTube. Ni utoto nimeshafanya, vina maana gani? Ndio nimekutabiria umevaa nguo fulani, huna mtoto, umeachika. Haya, ina maana gani sasa? Haina maana. Haina maana yote. Lakini nikikwambia unatakiwa uache dhambi, Mungu akutumie, awekeze kitu kwako, hiyo ina maana zaidi. So akaniambia sasa kwa nini ufanye? Nikamwambia kwa sababu dunia inatakiwa itambue kwamba kuna Nabii Dennis. Na kazi ya Nabii Dennis sio kutabiri mtu amevaa nini au anaitwa nani. Kazi yake ni kusema Mungu anasema nini. So sasa hii nikianza kujitokeza watu watatega sikio wasikie wamevaa nini, wanaitwa nani, wanapata hela lini, wanapata kazi lini. Wakati mimi siko nishatoka. Hiyo ni level nimeachia wengine waendelee. Jana nilikuwa naongea juzi, nikaongea na mke wangu, nikamwambia mke wangu kama sina mtu yoyote ambaye anaweza akasimama akasema mimi niko hivi kwa sababu ya Prophet Dennis, mimi nimefeli huduma. Bora nifunge huduma nije na wewe tukae tule ugali tulale tusubiri Yesu aje tuondoke tukaende mbinguni. Basi, lakini kama hamna mtu ambaye anaweza akatokea akasema nimetengenezwa kuwa hivi na mtumishi wa Prophet Dennis, mimi nimefeli huduma. Kwa sababu mimi sitaishi milele, naondoka. Nani atakaye, hebu waza, inamchukua Mungu miaka mingapi amtengeneze Nabii Dennis kama huyu? Inamchukua miaka mingapi? Yaani wewe kama unaona wa kawaida, ni wewe ndo macho yako yameishia hapo. Lakini mimi najua mimi sio mtu wa kawaida. So najua itamgharimu Mungu kiasi gani amtengeneze Nabii Dennis kama huyu ambaye atakwambia hivi vitu. Na mjue itachukua Mungu miaka mingapi. Unataka kujua, jiulize Tanzania nionyeshe Nabii Dennis watatu wa namna hii ambao atakufundisha hivi vitu kualika wewe kwenye ukuu namna hii. Na anakuambia hivi, sio lazima uwekewe mikono. Niletee watatu Nabii Dennis hapo utawapata kirahisi rahisi. So inamchukua Mungu miaka kumtengeneza huyu mmoja. So ili sasa mimi nijisikie fahari na kutengeneza wewe mmoja. Unakuwepo hata kama mimi sipo, unakuwepo, umebeba nguvu ya Mungu. Na wa pili hapa na watatu pale. Kwa hiyo nikisema vitawanyikeni mikoani, chukua hela nenda Mwanza. Najua unachoenda kufanya kule Mwanza ndicho ambacho mimi ningefanya nikiwa Mwanza. So ni simu tu moja, mwanangu, leo kiwashe huko, sawa. Leo kiwashe Arusha, sawa. Leo kiwashe Moshi, sawa. So tukisema Jumamosi ni mikoani moto tunafanya matukio, ni matukio kweli kweli.
Matukio gani? Yaani kazi yetu ni moja tu, ajenda yetu ni moja tu. Watu njoni kwa Yesu, njoni kwa Yesu, njoni kwa Yesu. Rudi nyumbani kumenoga. I am not happy. I will never be happy unless I see people are coming to Jesus. Siwezi kufurahia mimi maisha, siwezi kufurahia hela, siwezi kufurahia chochote. Furaha yangu ni moja tu, nikiona umati wa watu unaacha mbwembwe, unakuja kwa nani? Kwa Yesu huku hivi. Shida yako ni kwamba unataka tutembee na uzito useme una Mungu. Wewe yani ungejua upako ni kitu chepesi na nani unacho, usingehangaika. Kila mmoja hapa ana upako. Kila mmoja hapa ana upako. Upako ni nini? Upako wa kwanza, yani mtaji wa upako ni nini? Pumzi. Kwa mtu ambaye ana pumzi hapa. Mzee, mtaji wa upako Mungu aliotupa. Si biashara lazima unaanza na mtaji. So mtaji wa upako mtu yoyote alionao ni pumzi ya uhai alionayo. Kwa sababu ni nani amempa? Ni Mungu. Hiyo huwezi kutengeneza, huwezi kununua. Huwezi kununua mahali. Kwa hiyo mtaji unao. Huwezi kusema sina upako. Unao, mtaji unao. Cha kuongeza ni nini? Ni kile nilichokuwa naonyesha hapa. Nini? Kukua. Unakuaje? Unasikia maneno ya Mungu. Kuna ulimwengu nitakuja kufundisha siku moja, ulimwengu wa ndoto na maono. Tukiingia huko ni vitu vingine. Ndio mtu anaingia huko kwenye ulimwengu wa ndoto na maono, akirudi anarudi na ndege. Hakuna chuo kilichofundisha kutengeneza ndege mzee, hakuna. Ni jamaa aliingia kwenye ulimwengu huu akachukua idea ya ndege, software, akaja nayo duniani akasema nataka nitengeneze ndege. Mnaona ndege wanapaa hawa. Wewe jiulize ndege, kwa nini ndege anafanana na ndege? Unajua kujiuliza swali. Kwa nini ndege anafanana na ndege? Ndege anayepaa anafanana na ndege mnyama. Ndege ana mabawa. Ndege ana miguu. Na ndege zina matairi kila kitu. Ndege kumbe hajachongoka. Kwa kuna jamaa ameingia, kuna ulimwengu ameingia. Mimi ningeweza kuongea sitamaliza anyway.